Chambo JR wa Nyavuni TV. Leo nimeweza kutembelea mitaa fulani hivi, mitaa ya huku Mwanamtoti. Nimepata taarifa kuhusiana na familia ambayo imekuwa ikisha. Bwana, kama nilivyokuambia hapa miaka 10. Sasa leo nimeweza kuja kupiga nao story tukitaka kujua kwamba ni nini haswa ambacho kinawasibu. Kaka, mambo vipi?
Niambie
Safi, vipi hali yako?
kama kavipi.
Bwana, kwanza kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Majina mimi naitwa Hamisi Saidi Matiga.
Bwana, Hamisi Saidi Matiga ndugu yangu, kwanza pole sana.
Asante sana Chafua.
Na kaka, labda hili tatizo limekwanza lini mpaka sasa hivi? Yani limekuwa na muda gani kwako?
Mimi kama mimi yani ni kwamba hii shida imenianza rasmi 2017.
Na hii hali ilitokana na nini labda kaka?
Yani jua ukiniuliza mimi sababu sijui kweli.
Lakini ni hali tu ambayo umejikuta uko nayo tayari.
Ya
Na mwanzo ulikuwa kabisa ni mzima wa afya.
yani ni kwamba mwanzoni nilikuwa ni mtu na shughuli zangu kabisa.
Ulikuwa ukiweza kufanya shughuli zako za kijamii.
Ya
Na labda ushawahi kujaribu kwenda kutibiwa ama ni dawa gani ambazo umezitumia mpaka sasa hivi?
ilikuwa ina yani ni kwamba ilivyokuwa ina yani
Hey, kama unavyomuona kaka yetu hapo kwamba anakuwa anapata shida sana hata kwenye kuongea, lakini anavyosema kwamba alikuwa ni mtu ambaye yuko safi kabisa, alikuwa anafanya shughuli zake za kijamii, lakini amejikuta tu ana hilo tatizo tayari, na hata yeye mwenyewe hajui kwamba shida kubwa ni nini haswa ambayo inamsibu. Kama unavyomuona hapo, anakuwa anaongea lakini anaongea kwa tabu sana, kwa hiyo inakuwa ngumu hata kuweza kufunguka moja kwa moja na kuweza kuongea na Watanzania. Yani anakuwa anaongea kwa shida kweli kweli. Na kaka, labda sasa hivi kuna watu wote ambao wanapa support ama kuwasaidia kutokana na hali mliokuwepo nayo?
yani kwa sauti kama sauti hakuna sauti.
Hakuna support ya mtu yote ambao mnaipata. Na sasa kama familia mnakuwa mnaiendesha vipi? Kwa sababu nyinyi hapo sasa ukizingatia ni watu ambao tayari mna maradhi, hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo sasa inakuwa familia inajiendesha vipi?
Yani unajua yani unajua kwa upande wa maisha ni tunaishi tu kibatibati yani,
Na kuhusu mambo ya mahitaji vipi, na inakuwaje inapokuja swala la mahitaji kama mwanadamu, kuhusu milo, kuhusu labda maradhi, dawa nini, kuna mtu yote ambao anawasimamia?
na ndio Ndio maana nimekwambia hivi tunaishi kibahati bahati yani.
Kwamba kuna muda mnaweza mkapata, pia kuna muda mnaweza mkakosa.
Ya, ndio hivyo yani.
Bana, basi Hamisi anasema kwamba yeye wanaishi tu kibahati bahati kama unavyoona hapo mwenyewe. Nafikiri mtazamaji wa Nyavuni TV wanasema kwamba wao kuna muda wanapata na kuna muda wanakosa, lakini kutokana naye mwenyewe hawezi akaongea sana kujielezea, na ndio maana tunajaribu kumuuliza maswali ambayo ni short. Sasa mimi kwanza nataka niongee kwanza na dada hapa. Dada, habari yako?
Salama,
Kwanza dada, pole sana kwa maradhi ambayo yanawasumbueni.
asante.
Dada yetu, unaweza kutuelezea kwamba kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwanamisi Said Matija.
Unaitwa Mwanahamisi. Sasa dada yetu, maradhi haya yalikuanza mwaka gani?
Mimi nimeanza 2018.
2018 ndo alikuanza maradhi haya, na baada ya hapo labda mlipata huduma yoyote kuhusiana na ugonjwa wenu?
Hatujapata huduma yoyote,
Na yani kutoka muda wote hamkutumia dawa yoyote wala jambo lolote ambalo linaweza kuwasaidia kutokana na maradhi yenu?
hatujawahi kutumia dawa yoyote.
Sasa labda nyinyi baada ya kujigundua kujiona mko na maradhi hayo, kwa hiyo mlikosa labda mtu wa kuwasaidia ama nyinyi wenyewe mliona tu kwamba ni hali ambayo itapita?
Tulikosa mtatusaidia na si wenyewe kama tukatuka kawaida kawaida, kumbe sio hali ya kawaida. Alafu hatuna mtu wa kusaidia.
Na wewe uko labda na familia, watoto nini?
Na watoto watatu,
Na watoto wako sasa hivi mkubwa labda ana umri gani?
mkubwa na miaka 16, 15, sijui 16 basi.
Na labda wewe miaka 16, 15 anakuwa anaishi maisha gani? Yani kwamba anafanya kazi ama ni mwanafunzi?
Mwanafunzi.
Na kuhusu kwenda shule yeye sasa labda anasaidiwa na watu gani?
Hapana, hatuna mtu wa kutusaidia, tunasaidia tu wenyewe kwa wenyewe kwa kweli.
Na nyinyi mnasaidiana wenyewe vipi kia ukizingatia nyinyi bado hamwezi kutoka ama kufanya kazi yoyote? Kwa hiyo sasa mnaweza kupata vipi mahitaji ya kusaidiana wenyewe kwa wenyewe?
Tunasaidiana hivyo tu kimungu mungu, hatuna msaada.
Yaani kwamba kuna watu wanakuwa wanasaidia chochote ama inakuwa vipi?
Hapana, yaani tunasaidiana tu hivyo hivyo kimungu mungu, tumepata muda basi chochote kitu tunakula, tujapata tunalala basi hivyo hivyo.
Kama mjapata mnakuwa mnalala tu hivyo hivyo. Na sasa hivi labda ikitokea mtu akisema labda atakawasaidie, labda ampeleke hospitali kutokana na maradhi hayo, nyinyi mtakuwa mko tayari?
Tupo tayari ndio.
Na hakuna mtu yoyote ambaye kuambia kwamba tatizo lenu ili mnaweza mkaenda kutibiwa labda sehemu fulani ndio mtakuwa mko sawa?
Hapana, hatujawahi.
Na pia mjaenda kufanya vipimo vyovyote?
Hatujawahi kufanya vipimo hii, isipokuwa mimi niliwahi kwenda pale hospitali za KM pale. Nilipata kipeperushi fulani wazazi wanatibia sijui maradhi. Nikaendaga pale hospitali nikapima kipimo 10,000. Nilipopima wananiambia si mishipa imeziba si. Sasa wakaniandikia dawa, sijapata dawa kutokana na hela. Malipo ni shinda.
Na hizo dawa walizokuambia kwamba mlipima vipimo ni 10,000 na wakwambia kuna dawa inabidi mchukue. Na hizo dawa zilikuwa gharama yake ni shilingi ngapi?
270,000.
Na hizo dawa ilikuwa ni kwa mtu mmoja kama wewe peke yako? Kwa hiyo familia yenu nyinyi ni watu wangapi kwanza?
Tulikuwa sita, mmoja amefariki, tumebakia watano.
Na huyo aliyofariki alikuwa anaugua maradhi gani?
Maradhi haya
Naye pia alikuwa na shida kama ya kwenu? Na wengine ambao katika watano waliobaki na ambao ni wazima ni wangapi?
mzima mmoja tu kwa kweli, tubakia wote tunaumwa.
Kwa hiyo wanne wote wanaumwa.
Ndio.
Na maradhi shida ni hiyo moja. Na bwana unavyosikia mwenyewe anakuambia walikuwa familia ya watu sita, mmoja ameweza kufariki na amekufa kutokana na maradhi haya haya ambayo yanawasumbua, na wamebaki watano sasa hivi. Mmoja tu ndo ambaye ni mzima na wote wanne wanaumwa. Sasa nataka tuongee kwanza hapa na dada yetu. Dada, habari yako na?
Salama tu.
Vipi hali yako?
Nzuri.
Vipi na dada yetu na wewe? Wewe ndo dada mkubwa ama ndo?
Hapana, mimi watatu kwenye sita, mimi watatu.
Na dada yetu na wewe pia maradhi yanayokusumbua ni hayo hayo?
Maana sitoa yoyote.
Na wewe pia labda ushai kwenda kufanya vipimo sehemu na ukaambiwa una maradhi gani?
Hapana, sijawahi kwenda kwa kweli. Sijawahi kwenda.
Baada ya ndugu yako kwenda Zakemu na akaambiwa mishipa imeziba, na wewe pia haujapata nafasi ya kwenda kujua naye shida gani ambayo inakusibu?
Hapana, sijawahi kwenda kwa kweli.
Na wewe pia ushai kutumia labda dawa yoyote ama umeshai kwenda kufanya jambo lolote ambalo linaweza likakupa nafuu kutokana na hali yako?
Hakuna.
Hawajawahi kufanya hivyo. Na ni kwa nini labda baada ya kujiona mtu anapougua inabidi aende hospitalini akapate vipimo na kujua anasumbuliwa na nini? Kwa nini wewe hujafanya hivyo?
Hana hali.
Yaani kwamba hali hakuna mtu wote ambaye kwa anaweza kuwasaidia kuwapeleka hospitalini.
Hakuna.
Kwa hiyo kwa miaka yote hiyo zaidi ya 10 imekuwa tu mkikaa hivyo hivyo.
Tupo tu hivi.
Na baada ya kuona kwamba ndugu zako wote wameugua, ugonjwa kwanza uliwakujia nyinyi kwa mara moja ama alikuwa anaugua mwingine alafu anafuata mwingine?
Wote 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 kama moja, wote kama moja.
Na wote yani maradhi yao yanakujia kwa mara moja tu. Na we labda ulikuwa kabla ya kushukua katika hali hiyo ulikuwa ukifanya shughuli zako?
Nilikuwa mzima kama kawaida.
Na we pia una familia na watoto?
Na watoto wanne.
Na mkubwa labda ana umri gani mpaka sasa hivi?
Mkubwa sasa hivi ni mza mwaka 2002. Mkubwa ni mza 2002.
Na mdogo?
Wa mwisho ni wa 2015.
Na 2015 ulikuwa bado haupo kwenye hali hiyo. Na vipi kuhusu baba wa watoto, anakuwa anahudumia watoto wake ama ni vipi?
Watoto wake ahudumia na mwenyewe huko.
Kwa hiyo yeye anaangalia tu watoto lakini wewe hajaona kwamba waweze kukusaidia kutokana na hali uliyokuwa nayo.
Hakuna, tumeshatengana tu.
Ama naye kwamba uwezo ndo hana ama ni vipi?
Na yeye tushatengana, kila mtu kwa kivyake.
Na labda huwa anakuja kukutembelea na kujua hali yako ama hajawahi kufika?
Hakuna, hajawahi kufika, hajawahi kunijulia yangu, hajakuja kunitembelea.
Labda kwa kumbukumbu zako mara ya mwisho wewe na yeye mlikutana lini ile kuja kujua wewe uko na maradhi gani na nini kinachokusumbua?
Mwaka jana.
Alikuja kukutembelea tu. Bwana, kama nilivyokuambia kwenye msafara huu basi tumeweza kuongozana na mwenyekiti ama serikali ya mtaa huu. Kwanza mama yetu, habari yako mamangu?
Nzuri,
Kwanza mama, tunaomba ujitambulishe kwa faida ya watazamaji ya Nyavuni TV pamoja na Tanzania.
asante. Mimi kwa jina naitwa Ramberta Gaspar Hebuka, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwanamtoti, kata ya Kijichi.
Na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kijichi na Mwanamtoti, kata ya Kijichi na Mwanamtoti.
Mwanamtoti, kata ya Kijichi.
Mama yetu, umepata lini labda taarifa hizi za familia hiyo ambayo inasumbuliwa na maradhi ya aina moja, na ukizingatia ni zaidi ya miaka 10 wanasumbuliwa na tatizo hili? Wewe kama mwenyekiti, taarifa hizi uliweza kuzipata lini?
Mimi taarifa hizo baada ya kuingia madarakani nilizipata baada ya miaka miwili, ndio nikawa nimepata taarifa kwamba kuna familia hapa ina maradhi kama ya kupooza, hawana msaada wowote. Basi baada ya kupata hizo taarifa tukaja tukafuatilia, kweli tukakuta wana maradhi, na kipindi hicho alikuwepo dada mmoja ambaye ndo alikuwa ni mzima, yeye hana maradhi, lakini kwa sasa hivi ameolewa, ameenda kwenye mji mwingine. Yeye ndo tuliwahi kumuuliza akasema kwamba huko nyuma niliwahi kupaza sauti, lakini bado sikufanikiwa kupata nini msaada. Kwa hiyo wakawa wanajihudumia tu wenyewe. Lakini kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ilikuwa ikifika kipindi cha Ramadhani, kuna muhindi mmoja alikuwa anapenda sana kunipigia simu kuja kutoa msaada kwa wale wasiojiweza. Na pia familia hii tuliweza kuwataja majina yao, na mwanzo alikuwa anakuja huyo dada yao, wametoa msaada pale kama miaka miwili. Mwaka wa kwanza alikuwa anakuja dada yao kuchukua hiyo misaada, lakini mwaka wa pili walisema kwamba sisi tunawataka wao wenyewe ili tuwape na tuwapige picha. Tukaambia hawa kutembea hawawezi, na aliyekuwa anawachukulia sasa hivi hayupo, ameolewa. Basi tukashindwa jinsi ya kuwafikishia ule msaada, maana walikuwa wanaleta mchele, walikuwa wanaleta unga kilo 5, sukari, maharage. Mara ya mwisho alikuja yeye huyu kaka Hamisi, alichukuliwa na bodaboda na ndio alikuwa msaada wa mwisho. Alikuja pale akapewa hivyo vitu akarudishwa na bodaboda.
Na nyinyi kama serikali, baada ya kupata taarifa hizi za hii familia, nyinyi kama serikali mlilichukuliaje na mliona kwamba mnaweza mkawasaidia kwa njia gani?
Mimi kama serikali na viongozi wenzangu wa serikali ya mtaa, tulichofanya kitu cha kwanza tuliangalia kama wameingizwa kwenye TASAFU, lakini tukagundua hawakuingizwa kwa sababu wale walioko kwenye TASAFU walikuwepo kabla mimi sijaingia madarakani. Kwa hiyo naona hata wao walivyokuwa wanaandikisha sielewi kwa nini hawakuipitia hii familia wakaingiza kwenye TASAFU. Lakini mimi nilichukua majina, maana tuliorodhesha majina mengine tena ya kaya maskini kama hawa. Kwa hiyo na hawa pia tumewaandika, na ila bado TASAFU haijaanza kuwashughulikia hawa wapya.
Bado anaendelea na wale wa zamani ambao mimi nimewakuta.
Na kama serikali wewe uliona, haujaona kwamba ipo haja labda ya kuweza kupambania hao pia waweze kunufaika na pesa za TASAF?
Mimi kama mwenyekiti ndio tuliwapambania niliwapambania na ndio maana tukaandika majina ili TASAF itakapokuja tena kuwaingiza wapya hawa wawe miongoni mwa ambao watakuwa wameingia katika mpango wa TASAF. Na majina yao tunao pale ofisini, tumewaorodhesha. Tunasubiri tu TASAF atakapotuambia kwamba jamani, sasa tunakuja kuandikisha wapya, hawa watakuwemo katika, kama Mungu atawajalia uhai, watakuwemo katika mpango.
Na mara ya kwanza TASAF baada ya kupitia kama maskini, na ilitokana nini labda mpaka wao wakakosa nafasi? Ni kwamba taarifa zao ilikuwa hazipo rasmi, hazijulikani, ama ni kutokana na utaratibu waliokuwa wamejiwekea?
Nafikiri kutokana na utaratibu waliojiwekea uongozi uliopita, sijajua alijiwekeaje huo utaratibu mpaka akashindwa kuwapitia hawa. Sijajua.
Basi huyo ni mwenyekiti wa huku Mwanamtoti, mama yetu pia tumekuwa naye kwenye msafara huu wa familia hii ambayo inasumbuliwa na maradhi aina moja. Pia mimi tuko na mtendaji hapa naye tumeweza kuja naye, pia ameguswa na tatizo hili hapa. Habari yako mheshimiwa?
Safi safi, vipi hali?
Salama mheshimiwa, kwanza kwa majina unaitwa nani kwa faida ya watazamaji wa Nyavuni TV?
Kwa majina naitwa Mohamed Musa Matoroka, ni afisa mtendaji wa mtaa Mwanamtoti, kata ya Kijichi.
Na mheshimiwa, una taarifa na taarifa hizi kufikia lini za familia hii ambayo inasumbuliwa na maradhi ya aina moja?
Kwanza naomba tu nisikitike na hii hali, kitu ambacho nilikuwa sijakifahamu, lakini pia kwa upande wangu mimi ni mgeni hapa. Kazi zetu hizi tunahamishwa hamishwa, na tokea nimehamishiwa hapa ndo kwanza na takriban miezi kama miwili. Kwa hiyo taarifa hii nilikuwa sina. Kwa hiyo nilipopata habari na ndio maana nimekuja ili kuweza kujionea.
Na baada ya wewe kupata taarifa hii mheshimiwa, umeweza kufika mpaka eneo la tukio. Sasa mheshimiwa, labda wewe unawaambia nini watu ambao labda wanaweza kuwahitaji kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine wa Tanzania kwa ujumla?
Mimi nilikuwa na ombi kwamba kwa kila mmoja mwenye uwezo wa kuweza kuwasaidia hawa watu, mwenye nguvu zake, mwenye jitihada zake na mwenye nia pia, maana unaweza ukawa na uwezo lakini nia usiwe nayo. Kwa kweli hawa watu swala lao limetugusa. Kwa hiyo kama wanajamii ni vizuri, naomba kama kuna mdau yoyote mwenye uwezo, mwenye mchango wa kila hali na mali kuweza kuwasaidia hawa kwa namna zote, ikiwa kwa matibabu, lakini pia kwa hali ya mahitaji ya kawaida ya kila siku kama vile lishe na vitu vingine, kwa sababu wanahitaji msaada wa kila hali na mali.
Bwana, basi kama ulivyosikia huyo hapa ni mtendaji. Kiukweli hii serikali ya Mwanamtoti wameweza kuguswa sana kwa kiasi kikubwa na tatizo hili la hii familia, na ndio maana hata wao wakaona moja kwa moja waweze kuandamana na sisi mpaka sehemu ilipo familia hii. Mimi nikirudi tena kwa mwenyekiti mama yetu, labda mama yangu sasa, kwa Mtanzania yoyote ambaye anahitaji kusaidia chochote, labda aweza akatumia njia gani kuweza kuwafikishia familia hii?
Asante ndugu mwandishi. Kwanza ningependa, ndio maana tumepaza sauti kwa Watanzania wote bila kujali mkubwa mdogo, waguswe na hili swala la kuwasaidia hii familia. Kwanza wanahitaji matibabu, bado hawajatibiwa na uwezo wa kwenda hospitali hawana. Pili, wanahitaji kuishi, nikiwa na maana ya kula, wapate yale mahitaji muhimu ya kula ili waweze kuwa na afya nzuri. Sasa kwa kila Mtanzania anayenisikia, nilikuwa naomba yoyote aliyeguswa na hii familia watu watusaidie, na kwa kuwasaidia hawa hawana akaunti isipokuwa na namba za simu. Niko tayari.
Mama yetu, uweze ukatutajia namba hizo za simu ambazo labda wewe unazijua ambazo Watanzania waweza wakawapigia simu ama waweza wakawasaidia kupitia namba hizo.
Sawa, naweza nikataja hizi namba pia. Naomba hii sauti ifike mpaka kwa mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aone jinsi familia inavyoshikwa tabu, na yeye kama anaweza kutusaidia tutashukuru sana. Na msaada huu utapita katika namba zao wao wenyewe, namba zao za simu. Namba ya kwanza anaitwa Hamida Matiga, namba yake ya simu 0786 89 18 58. Huyu mwingine anaitwa Mwanaharusi Mtiga, namba yake ya simu ni 0715 99 96 03. Na huyu kaka Hamisi namba yake ya simu ni 06 83 93 66 70. Huyu anaitwa Hamisi Matiga. Kwa hiyo ningeomba kwa Mtanzania yote aliyeguswa namba hizi, kama atakuwa amezisikia, basi tutashukuru kama atawasaidia kwa fedha, hata kama watahitaji kuja kuwaona, wanaweza kupitia serikali ya mtaa na tukaleta mpaka hapa, wakaja kuona wenyewe jinsi walivyo hali yao.
Basi mama yetu, mimi naomba kwanza na wewe mheshimiwa uwape na namba yako pia, kwamba Mtanzania wote anaweza kawa na ugumu wa kuweza kufika moja kwa moja hapa kwenye familia yao. Endapo ataka kufika, anaweza akapitia kwako na uweze kumleta sehemu ya tukio. Kwa hiyo mama yetu, tunaomba nawe utaje namba yako pia.
Asante. Mimi namba yangu ya simu ni 0687 93 97 39.
Bana, kama ulivyoona basi hiyo ni familia ambayo wanapitia hali ngumu kiukweli, kwa sababu wamekuwa na maradhi ambayo yakiwasumbua zaidi ya miaka 10, na ni familia moja ambao wanaugua maradhi ya aina moja, na mpaka sasa hivi bado hawajapata ufunguzi wa tatizo lao hilo, kwamba linatokana na nini haswa, labda na shida kubwa ni nini. Kama Mtanzania ambaye unajali maisha ya binadamu wa hali ya chini, unaweza ukawasaidia kwa chochote, kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti kwamba unaweza ukawasaidia kwa namba hizo hapa alizozitaja. Pia unaweza ukafika ofisi za serikali ya mtaa ya Mwanamtoti ukitaka kuja kuwaona moja kwa moja. Naamini kwamba Watanzania wana umoja, pia wana ushirikiano na serikali yetu ya awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pia huwa inaguswa na matatizo haya hapa. Kwa tunaomba endapo wataguswa na tatizo hili, basi wanaweza wakatusaidia kupitia namba hizo hapo, pia waweze kupaza sauti kwa watu wengine ambao wanaweza kutoa msaada. Mimi nashukuru sana. Mimi ni Chambo Jeyara wa Nyavuni TV, na kuomba usisahau kusubscribe pamoja na kulike chaneli yetu ya Nyavuni TV kwa habari zaidi zitakazokuwa na kufikia. Shukrani.